Na hii ndio story nzima kali kabisa ya favorite stories ambazo zimekuwa zikiendelea kubang sana kupitia mitandao ya kijamii, unakuwa unazipata kupitia YouTube channel yako ya Planta Media. Alafu ukiwa kishujaa sana unafanya kusubscribe na kugonga kengele ili kila mambo ambayo amekuwa kidondoka, basi hapa ndio inakuwa ni sehemu ambayo umekuwa unaendelea kutuni nasi na kuendelea kula zote kali kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Wengi sana walikuwa wanasema kwamba Mama Dangote, mama yake ni Diamond Platnumz, alikuwa ni sababu ya kuvunja mahusiano ya mwanae ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz, lakini la hasha kabisa. Ili lilionekana kama ni kitu ambacho Esma Platnumz alikikanusha sana pale ambako alikuwa anaona mamake mzazi alikuwa anaingizwa sana kwenye tetesi za kwamba kakake alikuwa anaachana na wapenzi wake kwa sababu ya mamake huyo mzazi. Lakini kaje kwa ex wake wa mwisho Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Tanasha Donna, yeye pia akiwa kama mwanamuziki unaweza kumuita kama Donna Lee. Tanasha bwana aliamua kuweka wazi kuvunjika kwa mahusiano yake kupitia jarida la True Love la mwezi wa 4 na kueleza kwamba moja sababu ambayo hatopenda sana kuieleza kiundani ilikuwa ni kuhusiana na Mama Dangote. Ni Mama Dangote pia alionekana kuwa ni sababu ya uhusiano lake hilo kuvunjika, na Tanasha yeye kwa upande wake alielezea kwamba Mama Dangote alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuingilia sana mahusiano hayo, na mwisho siku ilibidi tu yeye akae pembeni, alafu Mama Dangote ndio awe ndio mtu ambaye amekuwa akiendesha mahusiano haya. So maneno kama haya tulishawahi kusikia kwa Hamisa, tulisikia kwa Wema, tulisikia kwa Zari the Boss Lady. Wanawake wengi sana tayari ambao Diamond alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano walishawahi kutupia lawama kama hizi kwa mama yake na kudai kwamba Mama Dangote amekuwa akimtumia mtoto wake sana katika mahusiano, na mwisho siku hii ndio imekuwa ni sababu ya kuvunja kabisa ama kuharibu mahusiano ambayo Diamond Platnumz amekuwa nayo, ama mahusiano ambayo Diamond Platnumz atakuja kuwa nayo, ikionekana kama huenda hii itakuwa ni tabia ambayo Mama Dangote hatakuja kabisa kuiacha, kwa sababu tayari imeonekana kuharibu ama kuvunja mahusiano mengi sana ambayo star huyo kimziki Diamond Platnumz alishawahi kuwa nayo. Hivi sasa baada ya ile interview ambayo star huyo kimziki Diamond Platnumz alifanya baada ya kuonekana kama Zari the Boss Lady alipanic juu ya swala zima la Diamond kutoa misaada, alafu anaonekana kama hajali familia yake. So kwenye interview hii Diamond Platnumz alielezea vitu vingi sana, lakini vile vile alielezea kuhusiana na mahusiano ambayo alikuwa nayo, na kama ulinukuu vizuri sana jinsi ambavyo Diamond aliongelea, basi utaamini katika ma ex ambao Diamond alishawahi kuwa nao ama katika wanawake ama wazazi wenzake ambao Diamond alishawahi kuwa nao, wanawake ambao mpaka sasa anaonekana kuwa nao sawa kabisa, basi ni Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto. When coming to swala zima la Tanasha Donna ambaye hivi sasa wameachana kwa takriban mwezi mmoja tu, bado inaonekana mambo hayajawa sawa kabisa, na ndio maana ukizingatia pande zote mbili, either Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, kila mmoja kama hajataka sana kuongelea swala zima la kuvunjika kwa mahusiano haya, lakini tayari tunafahamu kwamba watu hawa wawili hawako pamoja tena kwenye mahusiano. Mama Dangote alionekana kama kulibeba zigo na kulimaliza yeye peke yake. Ni mara nyingi tunaona kama Diamond akiachana na mwanamke fulani, yeye anakuwa ni mtu ambaye anamchana sana mwanamke huyo mpaka mwisho siku tunafahamu kabisa vile vitu vyote ambavyo mwanamke huyo ambaye alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz ni ambavyo alivifanya. Lakini kwa Tanasha imekuwa ni tofauti. Diamond Platnumz hajaamua kabisa kuongelea swala lolote, and this time inaonekana kama mamake ndio mtu ambaye ameamua kuliongelea zaidi swala zima la Diamond Platnumz kuachana na Tanasha Donna. Kinachoonekana mpaka sasa hivi taswira nzima ni kwamba Mama Dangote yeye alifurahia kabisa, ni mtu ambaye aliitaka kabisa mahusiano haya kati ya Diamond pamoja na Tanasha Donna yavunjike. Sababu bado haijafahamika, lakini mengi sana kwa tetesi za watu ambao wamekuwa karibu sana na familia hii ya Mama Dangote wanadai kwamba ilikuwa ni swala zima la pesa. Kama nafahamu ni kwamba Donna Lee Tanasha Donna alikuwa anajihusisha na swala zima la kimuziki, so mara nyingi sana alikuwa ni mtu ambaye anahitaji hela za shooting, anahitaji hela za kurekodi na vitu vingine kama hivyo ambavyo Mama Dangote kwa usawa kabisa akazingatia na kusimamia mitikasi, akaona kwamba Tanasha Donna huenda akamaliza kabisa mkwanja ambao Diamond Platnumz alikuwa akiutafuta kwa kuendelea kufanya kazi zake za kimuziki ama kuendelea kusupport kazi ambazo Tanasha Donna amekuwa akizifanya. So Mama Dangote ameendelea kutupa vijembe vingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Ila siku ya leo bwana Mama Dangote akatupia kijembe kikubwa sana ambacho kimekuwa ni moja kwa moja akaamua kukitaka kabisa na kumtaja mwanadada huyu ambaye anafahamika kama Tanasha Donna kupitia akaunti yake ya Instagram ambaye anafahamika kama Mama Dangote. Kuna hizi video ambazo watu wengi sana wamekuwa wakizipost kuonyesha kama mwanamke ambaye Kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo anafahamika kama Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz aliamua kuposti video ambayo hizi ni video ambazo zimekuwa zikisambaga sana zikimuonyesha kama mdada ambavyo anakuwa akionekana kupitia mitandao ya kijamii and so far jinsi ambavyo mwanamke huyo anakuwa akionekana kiuhalisia zaidi. So Mama Dangote aliposti video alafu kwenye caption yake akaandika Donna, yani kama Tanasha Donna. Hii ikawa ni maswali mengi sana ambayo watu tukatamani kufahamu. Mama Dangote aliandika hili swala kiutani zaidi ama huenda aliandika hili kama diss, lakini kama nafahamu huyu ni mtu ambaye mara nyingi sana anapendaga kuwavaa sana wale ma ex ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao, wanaonekana kama kiburi yao imeonekana kuwa lit kinoma sana. So this time inaonekana kama Tanasha Donna ndo ex baby mama Diamond pekee yake ambaye wamekuwa na utofauti mkubwa sana, ndo ex baby mama Diamond ambaye mpaka sasa michongo yao haijakaa sawa. Yani ukizungumza kwenye swala zima la malezi ya watoto, kwenye swala zima la usawa tu, hili ni swala la kawaida kwa sababu ukizingatia ni watu ambao walikuwa wanapendana na ni watu ambao pia wameachana kwa muda mfupi sana. So kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vikiendelea. Hii ni kawaida sana kwa wapenzi ambao wamekuwa wakiachana. So Mama Dangote ni kama ameendelea kulivalia hili na kuonyesha njuga kabisa kwamba Tanasha Donna amekuwa ni mtu ambaye labda sio mzuri, ama jinsi ambavyo tumekuwa tukimuona Tanasha Donna kupitia mitandao ya kijamii amekuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo anaonekana kwenye maisha halisi sana. Hii ni kwa sababu Mama Dangote ameishi na Tanasha Donna, Mama Dangote anamfahamu zaidi Tanasha Donna. So kuna vitu vingi ambavyo yeye anavifahamu kutoka kwa mwanamke huyu ambaye sisi tumekuwa hatuvifahamu. So Mama Dangote bwana alishia kusema kwamba anahitaji mkwe mzuri kuwa na mwanae Diamond Platnumz. So ni kama ana diss na kuelezea kwamba Tanasha hakuwa mkwe mzuri kwa kuwa na mwanae Diamond Platnumz, na ndio maana ni kama amefurahi zaidi kuona kama watu hao wawili wametengana. Mama Dangote tangia mahusiano ya Diamond pamoja na Tanasha yavunjike hakuwahi kutia neno zaidi tu, alikuwa ni mtu ambaye anaonekana kuchombeza maneno fulani kupitia mitandao ya kijamii, na hii nimeonekana kama ni mwendelezo kile kitu ambacho amekuwa akiendelea kukifanya kuanzia baada ya kumdiss juu swala zima la gari ambalo Tanasha Donna aliliacha hapa Tanzania, akaja akamdiss pia juu swala zima la Tanasha kumzalia Diamond Platnumz kwa haraka zaidi. So ni kama Mama Dangote ameendelea kumwandama sana mwanadada huyu Tanasha Donna tangia Tanasha alivyoamua kuondoka Madala, alivyoamua kuachana na Bongo Tanzania, alivyoamua kabisa kuachana na star huyu kimziki ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Vile vile unaambiwa kwamba ukaribu ambao Tanasha alikuwa nao pamoja na Mama Dangote ulikuwa ni ukaribu mkubwa sana. Yaani Mama Dangote hakuwahi kujikaeka kiivo ama hakuwahi kuwa na ushikaji mkubwa sana na wanawake ambao Diamond alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano kama uhusiano hile ambalo Tanasha Donna alivyokuwa nao. Yaani unaambiwa ukaribu kati ya Mama Dangote pamoja na Tanasha ulikuwa ni mkubwa sana. Yaani ukitofautisha kwamba jinsi ambavyo Mama Dangote alivyokuwa na kina Wema, alivyokuwa na kina Hamisa, alivyokuwa na kina Zari, lakini hapa kwa Tanasha ni kama alifikia kabisa. So kuna stori nyingi sana ama kuna vitu vingi sana ambavyo Mama Dangote alikuwa anachonga kwa pamoja na mwanadada huyu Tanasha Donna. So ni kama ilimkata sana kuona kwamba Tanasha aliamua kuachana na Diamond Platnumz. So kuna story nyingi sana ambazo huenda Tanasha akaja kuziondoa ama akaja kuziprovoke baada ya ukaribu wao kuvunjika ama baada ya Tanasha Donna kuachana na mtoto wake. Na ukizingatia Tanasha baada ya kuachana na Diamond Platnumz aliamua kuunfollow watu wote ambao walikuwa na ukaribu na Diamond Platnumz. Lakini vile mamake Diamond Platnumz, Mama Dangote, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipata tatizo hili la kuwa unfollowed pamoja na Tanasha Donna. So inaonekana ni kama payback fulani ambayo Mama Dangote amekuwa akiifanya, na ukizingatia yeye amekuwa ni mtu ambaye anakubalika sana, ni mtu ambaye watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia. So amekuwa akitumia kama hii nafasi kuendelea kumchafua Tanasha Donna na kuendelea kuonyesha kwamba Tanasha Donna hakustahili kabisa kuwa na mtoto wake huyu ambaye alikuwa anafahamika kama Diamond Platnumz. Na hivi sasa unaambiwa swala zima la kuingiza pesa ama swala zima la kutoa pesa kutoka WCB liko chini ya Mama Dangote. Na unaambiwa hata swala zima la Diamond Platnumz kuwa ni mtu ambaye anatoa child support kwa watoto wake, hili pia liko chini ya mama yake Mama Dangote. Kama unavyofahamu kwamba Diamond ni mama's boy, yani ni mtoto fulani wa mama ambaye mambo mengi sana amekuwa anayafuata kutoka kwa mamake. So hata hii pia kwenye swala zima la pesa imekuwa ikitoka kwa mamake. Ndio maana kuna zile story ambazo zilikuwa zikipita kwamba Hamisa amekuwa apewi hela ya kodi kwa sababu Mama Dangote amekuwa atoi hela ya kodi, mara ikawa inasikika kwa nini Zari the Boss Lady apewi pesa, kumbe hii ilikuwa ni kwa sababu ya Mama Dangote. So hii ni issue ambayo huenda tutakuja kuisikia sana kwa mrembo Tanasha Donna akiwa analalamika, ama hizi ni skendo ambazo tutakuja kuzisikia sana, kwa sababu hivi sasa ni kama ili beef limekuwa sio tena la Diamond na Tanasha, limekuwa ni beef kati ya Diamond Platnumz pamoja na mama yake. Mama Diamond unaweza kusema vile ni beef kati ya Tanasha pamoja na Mama Dangote. Mama Diamond Gone to Platnumz amekuwa anafanya vitu ambavyo Diamond Platnumz Amekuwa havipendi, lakini mwisho siku kwa sababu ni mamake, ni mtu ambaye amezoea kumtii zaidi, so ni mtu ambaye anafanya vile vitu ambavyo yeye amekuwa akivitaka. So this time inaonekana kama Tanasha anaweza akapitia wakati mgumu sana pale ambapo alikuwa atahitaji child support ama pale ambapo atahitaji chochote kutoka kwa star huyo kimziki ambaye ni mzazi mwenzie ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. So Mama Dangote ameendelea kulupsha vijembe vingi sana, ameendelea kumkimbiza sana Tanasha Donna kupitia mitandao ya kijamii, na hii inaonekana kwamba Tanasha asipokuwa makini sana huenda akapoteza brand yake ya kimziki ama vile akapotea kabisa, kwa sababu tayari support ambayo Mama Dangote amekuwa nayo ni kubwa sana, ambayo akiitumia against Tanasha Donna inaweza ikamwangusha kabisa kwenye mziki, lakini vile ikampoteza kabisa kwenye swala zima la ufame. Ukizingatia Tanasha aliupata umaarufu mkubwa sana kutoka kwa familia hii kwa sababu ya ukaribu ambao alikuwa nayo na familia hii, ni jinsi ambavyo familia kama familia ilikuwa ikiendelea kumpromote sana mwanadada huyu Tanasha Donna. Na kama nilivyokueleza wazi kabisa kwamba Tanasha Donna pamoja na Mama Dangote walikuwa na ukaribu mkubwa sana, na issue ambayo Mama Dangote anaihofia sana ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo Tanasha alikuwa anavifahamu kuhusiana na Uncle Shamte ambaye huyu ni mume wake na Mama Dangote. So huenda kuna skendo nyingi sana ambazo Mama Dangote anazifahamu kuhusiana na mume wake ambazo huenda Tanasha pia alikuwa akizifahamu. Na kitu ambacho anahofia zaidi ni kwamba Tanasha anaweza akazitoa hizo mambo kwa watu udaku na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana amekuwa ni mtu ambaye anakuwa ni mtata sana ikija kwenye swala zima la Tanasha Donna. Hii ni kama kumwogopesha ama kuonyesha kwamba akitaka kusema chochote ama akitaka kutoa siri kuhusiana na mume wake huyu Uncle Shamte, huenda mambo hayatakuwa sawa kabisa. So hivi ndivyo ambavyo Mama Dangote sasa hivi amekuwa akimvaa sana Tanasha Donna, na ukizingatia kwamba Tanasha sasa hivi amekuwa akikosa kabisa protection kutoka kwa star kimziki Diamond Platnumz, amekuwa anakosa kabisa protection kutoka kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. Mwisho wa siku ameonekana ni kama Tanasha anakuwa akipigana na watu wengi sana, ama Tanasha amekuwa akipambana na kundi kubwa sana huku yeye akiwa anasimama kivyake zaidi. So mengi sana tutatamani kuyasikia pale ambapo huenda Tanasha atatoa hizo siri ama pale ambapo Tanasha pia atachoka hizi mambo ambazo Mama Dangote amekuwa akizimfanyia kwenye mitandao ya kijamii, na yeye pia akaamua kumprovoke Mama Dangote. So endelea kustiko nasi kupitia your favorite YouTube channel yako, usisahau kugonga kengele na kusubscribe ili uendelee kula story kali kabisa, na kila siku kila muda uendelee kusikiliza hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.